Mnataka kusema wilaya hii ina vita? Hapana. Mnataka kuanzisha vita hapa? Hapana. Mnataka kuharibu amani hapa? Hapana. Sasa tusifike huko. Tusiruhusu mapigano kuwa ni njia ya kumaliza matatizo yetu. Kwa vile vitendo vya kuwapiga wakina mama kule mipakani, sijui kumpiga nani kule mipakani, wowote wanaohusika, ukikamatwa usilaumu mtu. Tumeelewana vizuri? Ukikamatwa usilaumu. Na mimi bado kijana, mapambano nayaweza. Tutanyooshana hapa, tutarushana kichula kichula hapa mjini, hali itakuwa tete. Jamani, muda wa kujenga nchi huu. Tagombania mipaka hii, nani alishabaki kwenye mipaka?
Hakuna.
Na mimi natafuta baraka hapa, maana Mungu anasema heri ya wapatanishi, maana wataurithi ufalme wa nani? Kwani mimi sitaji kuingia mbinguni? Sasa bwana, wewe nataka mpatane. Habari za hapa wazee, mnaendeleaje bwana? Habari ya kazi zetu, shughuli zinakwenda vizuri? Naona mambo ni mazuri. Salama, mambo yanakwenda vizuri. Salama. Mbona mmekuja sioni mbuzi hata mmoja? Itakuja baadaye. Mnaendeleaje lakini? Mnakwenda vizuri kabisa. Haya bwana. Hali zenu wote. Mnaendeleaje? Mambo yenu yanakwenda vizuri mama? Mnaendeleaje? Ajambo mtoto. Anaitwa nani huyo? Haya. Haya jamani, sogeni tuzungumze. Asante, asante. Mnaendeleaje bwana? Habari za hapa? Mambo mazuri kabisa, salama kabisa. Jamani, habari zenu? Habari za hapa? Habari za Makutupora? Maendeleo? Haya, mimi naitwa Kheri James. Nani? Nani? Mkuu wenu wa wilaya ya Iringa. Sawa eh? Leo nimewatembeleeni hapa kuwasikilizeni. Nimepata nafasi ya kuwasikiliza wenzenu pale, wamenieleza hoja zao. Nikasema kabla sijafanya maamuzi yoyote nije niwasikilize na nyinyi, kisha nifanye maamuzi. Tumeelewana vizuri eh? Sasa nisikilizeni. Mna shida na wenzenu kule mpakani, si ndio bwana? Na mnafanyiana fujo na mambo mengine. Changamoto ni nini baina ya kijiji chenu cha Makutupora na Mbweleli? Shida ni nini? Hakuna namna mwenyekiti wa kijiji anaweza kubadilisha mipaka ya kijiji, wala hakuna namna wajumbe wa kijiji wanaweza kubadilisha ramani ya nini ya kijiji. Kwa kinachotakiwa hapa ni wataalamu wa ardhi kuja kuwasaidia wanakijiji kujua GN inaainisha mipaka ipi, na ikishajulikana mipaka hiyo, hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria ya kukiuka hiyo mipaka. Tumeelewana vizuri? Kwa mgogoro wa hapa wa kwanza ni tafsiri ya GN, tafsiri ya mipaka iliyowekwa ya uanzishwaji wa vijiji. Itolewe tafsiri ambayo Mbweleli wataelewa na Makutupora watafanya nini? Wataelewa. Jambo la pili ni mpango wa matumizi bora ya ardhi. Kijiji chenu kina mpango wa matumizi bora ya ardhi na Mbweleli wana mpango wa matumizi bora ya ardhi. Hakuna namna mfugaji ataenda kwa mkulima na mkulima atakwenda kwa mfugaji kama nyinyi wote mnaheshimu mpango wa matumizi bora ya nini? Ya ardhi. Tumeelewana vizuri? Lakini jambo la tatu, kama wananchi wamekubaliana kwamba hapa ni kwa ajili ya kilimo, hapa ni kwa ajili ya mifugo, mgogoro unatoka wapi? Nani huyu ambaye yuko juu ya maamuzi ya wananchi wengine? Hakuna. Kama wananchi walishaambiwa mpaka ni kigingi hiki na mpaka ni kigingi hiki, ni nani huyo mwenye mamlaka ya kubadilisha vigingi? Sasa kule kwa wenzenu nilikuwa sijatoa majibu, lakini hapa natoa majibu yangu kama ifuatavyo. Kutokana na mgogoro huu ambao unaonekana shida ni tafsiri ya GN iliyopo na kukubali ukweli wa vigingi vilivyowekwa katika uasisi wa hivi vijiji. Na hapa tuna kijiji cha Makutupora, kijiji cha Mbweleli na kijiji cha nini? Kinyali. Hivi vijiji vyote vimeasiliwa kutoka kwenye kijiji hiki kimoja. Kinaitwa kijiji gani? Makutupora. Na mwenyekiti wa Makutupora wa awali yupo ambaye alishuhudia ugawanyaji wa kijiji cha kwanza na kijiji cha pili. Wataalamu wa ardhi waliopima vijiji hivi wapo. GN ya serikali ipo. Hakuna mgogoro hapa. Sisi tunalazimisha mgogoro kwa sababu kuna watu hawataki kukubali ukweli. Tumeelewana vizuri? Sasa na mimi sijazoea kumung'unya maneno. Afisa ardhi, leo ni juma ngapi? Kwa sababu tuna ziara bado kwenye halmashauri yenu. Leo Jumanne tuko hapa Isimani, kesho tutakuwa Kiponzelo. Alhamisi asubuhi, mkurugenzi wa halmashauri yuko wapi? Alhamisi asubuhi wataalamu wa ardhi wote, masavea, nani wote wanaohusika na nini maana ya mipaka, nini maana ya upimaji, nini maana ya kila kitu, waje wawekite kambi hapa. Umeelewana vizuri? Hilo eneo lenye mgogoro nataka wataalamu wawaonyeshe kigingi kimoja, kigingi kingine. Baada ya hapo, mkishaona hayo mambo yote, mkaonyeshwa vigingi vilipo, nitakuja mwenyewe kuja kutoa ufumbuzi wa mwisho wa mgogoro. Ninachokitaka cha kwanza, mueleweshwe, mjue mipaka ikoje. Mkishajua mipaka ile, sasa nije niwaambie kwa mipaka hii sitaki kuona 1 2 3, wala sitaki kusikia 1 2 3, isipokuwa nataka kuona 1 2 3.
Maana nisije nikaamua mkasema bora hawakutuonyesha, mbona hawakutupeleka, mbona hawakutufafanulia. Nataka wataalamu waje wawaoneshe. Wakishamaliza kuwaonesha, mimi nitakuja kuwaelekezeni maelekezo ya serikali. Lakini jambo la pili nataka niwaambieni, kumpiga mtu yoyote, kumpiga mtu yoyote ni jinai. Haijalishi unampiga kwa kosa gani, haijalishi unampiga kwenye mazingira gani, ni jinai. Na nchi hii haijafikia hatua ya mtu yoyote kuwa na uwezo wa kumpiga yoyote bila kufanya chochote. Tumeelewana vizuri? Nataka niwaulizeni, kama akitokea mmoja akapiga na wengine wakapiga na wengine wakapiga, hiyo ni vita tayari. Mnataka kusema wilaya hii ina vita? Hapana. Mnataka kuanzisha vita hapa? Mnataka kuharibu amani hapa? Hapana. Sasa tusifike huko. Tusifike huko. Hii wilaya tumeshakubali kuwa ni wilaya ya wakulima na wafugaji. Tumeshakubali kuwa ni wilaya ambayo tunaweza tukaiongoza kwa pamoja. Tumeshakubali kuwa ni wilaya ambayo tutazungumza, tutakubaliana, tutasimamia. Tusiruhusu mapigano kuwa ni njia ya kumaliza matatizo yetu. Kwa vile vitendo vya kuwapiga wakina mama kule mipakani, sijui kumpiga nani kule mipakani, wowote wanaohusika, ukikamatwa usilaumu mtu. Tumeelewana vizuri? Ukikamatwa usilaumu. Na mimi bado kijana, mapambano nayaweza. Tutanyooshana hapa, tutarushana kichula kichula hapa mjini, hali itakuwa tete. Tumeelewana vizuri? Huna sababu ya kufanya vituko hivyo. Kama unaona kuna mtu kakiuka taratibu, toa taarifa serikalini. Serikali ipo, ina jeshi la polisi, itafuatilia, itachunguza, itafikisha mahakamani. Ukiona polisi hawatendi haki, ziko namna ya kupaza sauti kueleza kwamba hawa watu hawajatenda nini haki. Serikali itasikia, itatafuta watu wengine watashughulikia hilo jambo. Lakini mapigano ya aina yoyote hapa hatuwezi kuyakubali. Tumeelewana vizuri? Na niwaambieni, ardhi yote hii ni mali ya serikali. Sawa ndugu zangu? Sisi ni wapangaji katika ardhi ya serikali, na zimewekwa taratibu za kusimamia ardhi. Tuziheshimu hizo taratibu, kwa sababu Mbweleli, Makutopora, Kinyali, GN ipo. Lazima wataalamu wa ardhi waisome GN na kila mmoja ajue GN iko wapi, kwa maana ya mipaka iliyoainishwa sheria. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ninachokielekeza hapa, yuko wapi afisa ardhi yule? Ninachokielekeza hapa na kule nimeelekeza siku ya Alhamisi asubuhi, mwenyekiti wa kijiji pamoja na wajumbe wako wa serikali ya kijiji mtawapokea maafisa ardhi hapa pamoja na viongozi wa jeshi la polisi. Mtapita kigingi kimoja mpaka kigingi cha mwisho kuonyesha kijiji kwa hapa na Mbweleli ni hapa, kwa hapa na Makutopora ni hapa, kwa hapa mpaka kigingi cha mwisho. Tumeelewana vizuri? Tukishaijua ile mipaka kama ilivyowekwa kwenye GN, umeelewa vizuri? Mimi nitarudi hapa kufanya mkutano wa kijiji cha Mbweleli na Makutopora. Umeelewa vizuri? Kwa sababu viongozi wenu watakuwa wameshaonyeshwa mipaka yote. Tutakaa hapa kuwaeleza kama mipaka ndiyo hii, ni nini mnatakiwa kufanya. Jambo la kwanza, itawalazimu kila mmoja kuheshimu mipaka iliyopo, na kama mnahitaji mipaka mipya, upo utaratibu wa kuomba kuongezewa eneo ama kupunguziwa nini eneo. Utaratibu upo kwa mujibu wa sheria. Hakuna sababu ya mtu kulia kutamani kwenda kushoto wakati hana uhuru wa kwenda kushoto. Na kama unahitaji kufanya shughuli za maendeleo kijiji kingine, huna sababu ya kulazimisha mipaka. Unaomba tu eneo kule unapewa. Umeelewa vizuri? Unaomba unapewa, ndio utaratibu. Hii nchi ni yetu sote. Ndio maana mimi Msukuma leo niko hapa. Nikipata kashamba hapa nalima. Jambo lingine ambalo nimelisema ni kuhusu uvunjifu wa amani. Watu wawili, watatu, wanne kuamua kuwapiga watu, kuwatisha watu, hiyo ni jinai, ni kosa kwa mujibu wa sheria. Ukibainika unafanya, ikibainika unapanga kufanya, sheria itachukua mkondo wake. Nimewaambia wenzenu kule Makutopora na hapa ninarudia, iwe ni kijana iwe ni mzee, ukihusika katika tukio lolote la kupiga ama kupanga njama za kupiga, tutakunyosha. Tutakunyosha kwa sababu gani? Sheria ipo, utaratibu upo, utakamatwa na utafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Na nimetoa maelekezo kwa jeshi la polisi, baada ya mipaka hii kujulikana, yoyote atakayeonekana analeta mgogoro kwenye mipaka, sasa huyo atakuwa hana jambo. Jamani, muda wa kujenga nchi huu, tagombania mipaka hii, nani alishabaki kwenye mipaka? Hiki kijiji nyie si mmezaliwa mmekikuta? Si mtakufa mtakiacha? Mimi na nyinyi si tumezaliwa Tanzania tumeikuta? Si tutakufa tutaiacha? Sasa huo mpaka unagombania unaenda nao wapi? Unaenda nao wapi huo mpaka? Kwani ukilima kushoto vinaota vyote? Ukilima kulia vinaota vyote? Ukilisha kushoto kuna vinakula viliki. Sasa shida ya nini? Simjipigie makofi, hili jambo ni dogo sana. Hii migogoro kwanza inapoteza udugu na mahusiano, lakini pia inapoteza muda wa uzalishaji mali, lakini tatu, inapoteza usalama wa maeneo yenu. Watu wakishajua eneo lenu halina usalama, Hawawezi kuja kufanya biashara na nyinyi. Watu wakijua eneo halina usalama, hawawezi kuja kutafuta huduma kwenu. Matokeo yake uchumi wenu unadorora. Tumeelewana vizuri ndugu zangu? Msiruhusu, msiruhusu. Kwa hiyo maelekezo yangu mkurugenzi wa halmashauri nadhani yameeleweka. Kwa hiyo niwaombeni ndugu zangu muwe na amani, na kwa sababu mmeshaniambia kwamba jambo hili mmejaribu kulitatua kwa muda mrefu na halijashughulikiwa, hebu Mungu atupe kibali tuishughulikie tulimalize. Tumeelewana vizuri eh? Nia zetu zikafanyike kuwa baraka na nia zetu zikafanyike kuwa ni njia ya kumaliza hili tatizo. Na mimi natafuta baraka hapa, maana Mungu anasema heri ya wapatanishi, maana wataurithi ufalme wa nani? Kwani mimi sitaji kuingia mbinguni? Sasa bwana, oh, nataka mpatane. Lakini mazungumzo ni muhimu sana. Leo nimezungumza na wale wakiwa kule na nyinyi nimezungumza na nyinyi mkiwa huku, lakini siku hiyo nataka tuzungumze tukiwa pamoja. Maandiko yanasema tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu akiishi tena. Kwa nini? Wewe ni nani ukatae umoja bwana? Tumeelewana vizuri eh? Basi jipigieni makofi, tukutane baada ya kazi yetu nzuri. Mbweleli oye! Migori oye! Makutupora oye! Na nini kule pale Kinyali oye!